Mwaka jana tuliweza kufanya mchangano huu ambapo timu mbalimbali kupitia baa zilishiriki na mchakato ulienda tukapata mwishowe timu moja kuu ambayo ilienda kutuwakilisha nchini Zambia. Na hiyo timu ilienda pale ikashindana na mataifa mbalimbali ambayo yalikuwa pia yanafanya tournament hii ya Castle 5 Aside. Na nchi mbalimbali ambazo zilizoshiriki, kwa mfano mwaka jana nizitaje tu chache, zilikuwepo kuna Zambia, Zimbabwe, South Africa, Swaziland pamoja na Tanzania. Hizi ndio timu zilizoshiriki mwaka jana, na timu zote hizi zilifanya mashindano haya ya 5 Aside ya football ambapo waliweza kupata timu moja ikawakilisha kama nchi. Kwa hiyo tulipata fursa Tanzania kupeleka timu yetu kule Zambia, ilienda kutuwakilisha vizuri na ilisindikizwa na gwiji mkuu wa mambo ya mpira anajulikana kama Samwel Et'oo. Kwa hiyo mwaka huu basi, kama swali lako lilivyosema, tumejiandaa vizuri na kwamba mwaka huu mashindano haya yataanza rasmi tarehe 28 mwezi huu kupitia tena njia ile ile ya baa mbalimbali, ambako itabidi Watanzania waweze kushiriki kwa kununua bidhaa zao za Castle Lager, na pale watapewa fomu, watajaza timu zao, na hapo ndio mchangamano utakuwa umeanza. Mwaka jana nchi 5 ndo zilishiriki ambazo kama nilizozitaja hapo awali. Lakini mwaka huu basi kuna nchi ambazo nyingine zimeongezeka ambazo ni Nigeria, Ghana na Uganda. Na kikubwa zaidi, Continental Finals ambazo tunasema ni ile final kamili ambayo itajumuisha mataifa yote haya ambayo nimeyataja, itafanyika kwa mara ya kwanza hapa Tanzania.
Inastahili kupigiwa makofi hiyo au vipi eh? Kwa hiyo msisimko mzima tunaopata hapa nyumbani
Msisimko mzima utakuwa hapa nyumbani kwa sababu tunatarajia kwa kweli nchi hizi zote 8 zije hapa Tanzania. Ni nafasi kubwa sana tumepata kwa hapa Tanzania, na msisimko huu kwa kweli sio wa kusema mtu upitwe.
kabisa. Tarehe 28 tunaanza finali tarehe ngapi?
Finali kwa hapa Tanzania itafanyika tarehe 11 mwezi wa 5, ambapo ndo tunatarajia hizo timu 32 kama ulivyoona hapo kwenye video zitafanya mashindano yale ya kutafuta mshindi wa Tanzania ambaye ataweza kutuwakilisha kama taifa. Na finali hizi zitafanyika pale Leaders Club.
Yep, safi kabisa. Asante sana. Tumekuona katika video Ivo Mapunda, umeshiriki kama ni balozi wetu wa Castle Africa 5. Hongera sana kwa kushirikisha Tanzania. Umekuwa na magwiji wenzako kwenye video tumekuona.
Asante.
Je, mmejifunza nini katika mashindano ya mwaka jana?
Asante. Kwanza kabisa nawashukuru TBL kwa kuendelea kunichagua kama balozi. Nikienda kwenye point, mashindano kwa kweli yalikuwa ni mazuri na bahati nzuri dada Pamela ameenda ameona ni jinsi gani wenzetu ambavyo wanafanya haya mashindano. Sasa kwa hapa kwetu Tanzania nadhani ni nafasi ambayo ni pekee kwa sababu mwaka jana kulikuwa na timu 5, sasa hivi ni timu 8 na inafanyika hapa kwa mara ya kwanza. Na ukijaribu kuangalia Tanzania ni mara ya pili sasa hivi tunaingia katika haya mashindano. Hatuna experience kubwa sana, lakini kwa jinsi ambavyo mwaka jana hayo mashindano tumeyaona, limekuwa ni darasa tosha la sisi mwaka huu kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo nategemea kabisa kwamba kwa ushirikiano ambao tuko nao sisi, mimi kama balozi, lakini pamoja na waandishi wa habari, tunaweza tukayafanya haya mashindano yakawa makubwa sana, yakawa ni ya aina yake. Na ukiangalia mwaka jana pia, pamoja na kwamba tulikuwa wageni katika mashindano, lakini tulifanya vizuri katika kujaribu kuyaandaa haya mashindano na kufanya vizuri kule Zambia.
Hebu tuende kina zaidi kidogo. Unajua kiwanja kitakuwa cha nyumbani, mashabiki wa nyumbani, wana wa nyumbani au vipi eh? Alafu tunakuja hapa hapa nyumbani kwenye Castle Lager ya nyumbani. Nini hasa unahisi inaweza kuwa ni chachu ya mafanikio kwa Tanzania?
Asante. Hakuna kitu rahisi katika mafanikio, lazima kufanya bidii. Kwa hiyo ili sisi tuweze kufanya vizuri, nadhani ni maandalizi tu ndio kitu ambacho kitatufanya sisi tuweze kufanya vizuri. Ukijaribu kuangalia wenzetu South Africa, ukijaribu kuangalia Zambia jinsi wanavyojiandaa, wako serious. Sasa ili sisi tusipate aibu katika nchi yetu, katika hizo nchi 8 lazima tujiandae. Na kujiandaa sio kwa maneno tu, lazima tujiandae kwa vitendo, kuiandaa timu vizuri, kupata mshindi ambaye atakuwa ni sahihi, na pia kuyafanya mashindano Yawe ni mazuri ili kila mtu awe na hamu ya kuweza kuja kushiriki haya mashindano zaidi.
Safi kabisa. Julius, naomba nikugeukie wewe kwa sababu huyu ni balozi hachezi, lakini nyinyi, wewe haswa mmiliki wa baa ndiye ambaye unatafuta miongoni mwa wapenzi marafiki wanaokuja kupata kinywaji pale, kupata bia pale, ndio wanaunda timu hii. Sasa niambie kwanza, mwaka jana nimeona pale ulisikitika kidogo, si ndio?
Ni kweli, ni kweli.
Hebu tueleze ulijisikiaje kwanza.
Ya, kwa kweli nashukuru TBL maana hatukuwahi kushiriki kitu, lakini kilikuwa ni kigeni, lakini nilijipanga na vijana wangu kuhakikisha tunatafuta ushindi kwa ajili ya kuelekea Zambia, lakini haikuwa bahati yetu, lakini mtanange Mapunda na ujua ulikuwa ni mzuri sana sana.
Ulikuwa ni mzuri sana, si ndio? Mwaka huu mmejiandaa vipi na mnaandaa vipi marafiki, washabiki na wapenzi wa Castle Lager ambao wanakuja kunywa kwako?
Ya, tangu nimepata taarifa ya kwamba mashindano yamerudi, nimeita timu yangu, nimekaa nao, jamani, inabidi sasa tuwe washindi wa kwanza, sio tena wa pili. Kwa hiyo mazoezi yameshaanza pale uwanjani, tutegemea ushindi mwaka huu.
Safi kabisa. Pamela, turudi kwako wewe. Watanzania umepokeaje mchezo huu au michuano hii?
Kwa kweli kuangalia hata participation ilivyokuwa mwaka jana ilikuwa nzuri sana, na tunatarajia kabisa na mwaka huu kwamba mapokeo ni mazuri, kwa sababu pia tumeongeza vitu mbalimbali vya kufanya kuleta ushindani zaidi. Kuna zawadi kadhaa ambazo tumeongeza ambazo wachezaji wote watakaoshinda timu ya kwanza mpaka ya tatu wote watapata zawadi. Ni ambayo chachu tumeweka zaidi kwa mwaka huu ili kuweza kuleta msisimko zaidi kwenye hii timu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kabisa.
Na swali zuri sana. Ungependa kulijibu moja kwa moja?
Ngoja nijibu. Mwaka jana timu ya Tanzania ilishika nafasi ya tatu katika michuano hii kule Zambia. Na mwaka huu basi, kutokana na kwamba mashindano haya yatafanyika hapa Tanzania, tupo hapa na Ivo Mapunda ambaye ni ambassador wetu, ambaye atakuwa kama kocha mkuu wa hii timu ambayo itafika finali, na ataweza kuwakutana nao mara kwa mara watu hawa watano ambao wanatengeneza hii timu ya 5 Aside, ambao watawafanyia mafunzo zaidi. Na kikubwa ni kwamba timu yoyote itakayoibuka mshindi katika mechi hizi itapata fursa ya kusafiri kwenda nchi ya Ulaya pamoja na Samwel Et'oo, ambao tunaona hiyo itakuwa ni motisha tosha kabisa kwa Watanzania kuweza kujitayarisha vizuri. Naona umeuliza pia kwamba kwenye swala la cup, kutokana na kwamba hii ni social football, kutakuwa ni zaidi ya kampu, ni kwamba watakuwa wanakutana mara kwa mara katika viwanja kwa ajili ya kufanya mazoezi. Hawatakaa sehemu rasmi kwa sababu hapa bado ni Tanzania, ni kwetu. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kuorganize na kufanya mashindano haya. Lakini sisi tunaamini kabisa mazoezi yakianza mapema timu yetu inaweza ikashinda vizuri. Na Continental Final ambazo tunategemea zitafanyika mwezi wa 6, kwa hiyo hii itawapa timu yetu takriban mwezi mmoja wa kuweza kujipanga, kwa sababu finali za Tanzania zitafanyika mwezi wa 5. Kwa hiyo mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 6 ndio tunategemea kwamba finals za Continental zitafanyika.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.